Chache na tutakuwa na maombi mengi mengi sana, lakini maombezi haya ni ya kujiondoa katika hali au maagano ya uharibifu. Tunapozungumzia uharibifu, maana yake ni mikosi, ajali, mabalaa ambayo shetani anakuwa ameyapanga ili tuweze kuyapata. Na nilikuwa ninasoma kitabu cha Zaburi sura ya 102, Zaburi 102 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, ili akasikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Mungu akasikie kuugua kwake wewe uliyefungwa, ili usife. Tangazo la kifo linapotolewa halina msamaha. Mungu hawezi kukupa mtoto alafu huyo mtoto akashindwa kulishwa au kukua. Inawezekana wewe unazuia kwa sababu ya kukosa imani juu ya Mungu. Hii roho ya uharibifu inakaa kwenye mawazo. Roho ya uharibifu haiji nje, inaanzia ndani ya mtu. Inaanza kumharibu mtu na kuipoteza ile imani katika Mungu, ili Mungu aruhusu vile ambavyo amekusudia au amepanga kwa ajili yako. Zile ahadi za Mungu lazima zitimie kwa sababu unamwamini. Haleluya. Kwa ukiangalia hali ya maisha tulionayo, ukaangalia watoto ulionao, unaweza ukasema mimi sijui hao watoto niwakimbie. Na kuna wazazi wengine wanakimbia watoto kwa sababu ya kukosa imani. Wengine wanakimbia wake zao kwa sababu ya kukosa imani. Wengine wanatelekeza watoto wao kwa sababu ya kukosa imani. Unatakiwa uwe na imani ili kujiondoa kwenye hali ya uharibifu. Nimesema roho ya uharibifu inakaa ndani ya mtu, inaanza kumharibu mtu au kumtafuna mtu. Swala la ugonjwa ni kukosa imani. Kama Mungu amesema, anasema hivi ile Zaburi ya 91, hutaogopa hofu ya usiku. Kwa nini uogope wakati Mungu anasema nitakuwa pamoja nawe taabuni, sitakuacha wala sitakupungukia? Wewe unaogopa nini? Haleluya. Unaogopa nini? Mimi ninaamini kila kitu ambacho Mungu amenikabidhi kukifanya nitakifanya. Na wewe amini kwamba kila alichokukabidhi lazima kitimie, kifanyike. Kwa sababu hufanyi wewe, wewe unatekeleza lile jukumu na wajibu wa kutii sauti ya Mungu iliyokuagiza. Neno moja ambalo unatakiwa kulijua ni kutenda kile Mungu alichosema, kwa sababu Mungu anakuuliza anataka ufanye nini ili uweze kujitambua. Ukishajitambua Mungu anataka ufanye nini, haya yote ambayo unaona yanatusumbua, ya kuhangaikia maisha, ya kutabikia maisha, ya kusumbukia maisha. Mama yule amesema tupambane. Hatupambani, ni kujibu sasa, hatupambani. Kama unapambana, unapambana kivyako. Sisi hatupambani, tunafanya kazi kwa sababu tumetumwa. Usije ukatumia neno hilo, mimi napambana, nahangaika na maisha. Ile hali ya uharibifu, utaendelea kupambana na maisha, utaendelea kuharibikiwa. Leo jiondoe kwenye roho ya uharibifu wa mawazo, uharibifu ulioko ndani ya moyo wako juu ya kutokuamini au juu ya kutokumwamini Mungu. Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema hivi, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, aushibisha uzee wako na ujana wako ukarejezwe kama tai. Kuna jambo moja linatokea kwako usipoogopa wala usipokuwa na hofu juu ya mambo yoyote ambayo unayokabiliana nayo kwenye maisha.
Na pia swala la magonjwa au maradhi hayataweza kukaribia hema yako kwa sababu ya kutokuogopa au kujaa hofu na kuwa na mashaka juu ya Mungu. Usiwe na imani ya mashaka, leo utajiondoa katika hali ya uharibifu. Nataka nikwambie, mwaka huu kabla haujaisha, ndoto zako zitakuwa zimetimia. Kabla mwaka huu haujaisha, ndoto zangu zitakuwa zimetimia. Haleluya! Usiogope chochote. Ndio maana tulikuwa na mwezi wa usiogope, songa mbele. Maadui unaowaona leo utawaona tena, na hatukuwaona kweli, tuliwaona. Si mwezi umeisha kama ndoto. Tumeingia mwezi huu wa kushika agano na Bwana. Wewe shika agano sasa. Mungu aliimarishe hilo agano ambalo wewe umekwenda kulishika. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, maombezi ya kujiondoa katika hali ya uharibifu yatakusaidia sana. Leo siku ya 10 ya mwezi, zimebaki siku 21. Utakuja kushangaa majuma hayo matatu yenye 7-7 katika ukamilifu wa Mungu anatimiza kila alichokiahidi juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo Mungu ameahidi kukusamehe. Haijalishi wewe umetenda dhambi za namna gani. Biblia inasema hata kama dhambi zako zingekuwa nyekundu kama damu, hata kama dhambi zako zingekuwa nyekundu kama bendera, atakusafisha, atakutakasa uwe mweupe kuliko theluji, utakuwa safi kama sufi. Mungu yuko tayari kuahidi na kutenda, sio kama sisi wanadamu ambao tuna mashaka juu ya Mungu katika yale aliyoyaahidi. Usiangalie upepo kama Petro alivyoangalia upepo akaanza kuzama. Kipindi hiki ni kipindi cha majaribio ili uweze kuimarishwa. Haleluya. Mungu hawezi kukupa mwaka wa kutiwa nguvu kama wewe unatayarika au unatayarikia maisha. Simama imara, uwe jasiri katika kila eneo la maisha yako. Hata kama nyumbani kwako ataingia nyoka, usimwangalie nyoka. Yule ni kiumbe anayebeba shetani, lakini sio shetani. Haleluya. Na wala usiogope wabaya, hata wachawi. Wachawi wataendelea kuwepo, nyoka zitaendelea kuwepo, lakini sisi tumepewa mamlaka ya kuzikanyaga. Usije ukamkanyaga nyoka physically, kimwili, ukafikiri sasa kwa sababu uliambiwa tukanyage nyoka atakung'ata utakufa. Haleluya. Haleluya. Basi maombi haya ni kwa ajili ya wale ambao wanataka au wanatamani kujiondoa kwenye maagano ya uharibifu. Maagano yako mengi ya uharibifu. Tunapozungumzia maagano, maana yake ni mambo uliyoyashiriki. Inawezekana toka asubuhi kuna maneno ambayo uliyazungumza na watu, pengine ukatoa ahadi kwa mtu, pengine ukawa na mawazo mabaya, pengine ukawa unapanga kumwacha Yesu. Na unapopanga kumwacha Yesu, shetani anaanza kukukaribia au kukusogelea. Mtu mmoja alikuwa anahubiri akasema, wangapi wanajua shetani aliko? Wangapi wanajua shetani aliko? Wote hapa hamjui shetani alipo? Yuko wapi? Mbinguni yuko wapi? Eh? Kabla ya mawazo yako anakaa wapi shetani? Kuzimu, si ndio? Wapi? Sasa shetani anakujaje huku? Wanaomleta ni watu. Mtu anaanza kuwa na mawazo mabaya. Yale mawazo mabaya ndio yanayomtengeneza shetani awepo. Lakini kwa tafsiri shetani hayupo, ni mawazo mabaya watu walionayo. Hata ugonjwa ulionao ulianzia katika uharibifu. Kuwaza ukaanza kupata hofu. Ile hofu ndio inatengeneza magonjwa. Magonjwa mengine hayana sababu ya kuwa ndani yako, ni hofu. Anasema hutaogopa hofu ya usiku, Wala uwele uharibuo adhuhuri, wala tauni ipigayo mchana. Wana wa Mungu, tulipata korona hapa tulisimamaje? Si mnakumbuka? Kama kamanda wenu nilisimama nikasema hakuna mita mita moja, kunawa tunawe, lakini kuogopa tauni. Kwa sababu neno linasema wala tauni haitakaribia hema yako, wala mlango wa hema yako. Sasa kama Mungu alishasema, utaogopaje juu ya tauni hiyo? Watu wengi wanaogopa, hata akianza kusikia labda kiungulia, anaenda kwa madaktari kuambia nasikia kiungulia, wanaanza kupima sijui nini, wanasema una vidonda vya tumbo au unakaribia kupata kisukari na hivi na hivi. Sasa tayari ukipewa taarifa mbaya, ukipokea taarifa mbaya, tayari uharibifu unaanza kuja. Magonjwa ni hofu. Mwambie jirani yako, magonjwa ni hofu. Magonjwa ni nini? Hofu. Rudi tena hapa. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Kuna mishale inayoruka, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Kuna mambo mangapi hapo yametajwa? Kuna hofu ya usiku, kuna mshale urukao mchana, kuna tauni ipitayo gizani, na nne, uwele uharibuo adhuhuri. Hivi ni vitu vinavyoweza kukutia hofu. Mahangaiko ya dunia, hasa madeni. Watu wana madeni mpaka yanasababisha kihoro. Kuna watu ambao wana madeni mpaka wamekimbia hapa Kahama, wako Kakola, wananitumiaga tu message, baba tuko pamoja, mimi nilikimbia madeni. Ukiangalia mtu anayesema amekimbia madeni ni watu ambao walikuwa wanaonekana wana imani hapa. Kwani mimi nikikaa hapa nikakutana mdeni wangu nikampigia na magoti, wewe piga magoti kama chizi vile, ataacha kukusamehe? Biblia inasema kabla mdeni wako hajakupeleka barazani, jipatanishe naye. Unaenda unapiga magoti, tamba ikiwezekana. Piga magoti wakuite kichaa, waseme huyu jamaa akachanganyikiwa, kumbe unataka kujiponya. Unataka kukupeleka polisi pale, utapona? Utavuliwa viatu, utavuliwa mkanda, utanyang'anywa na simu, na kama ulikuwa na shilingi 10,000 zinaondoka. Ukija kutoka shilingi 10,000 yako, simu yako imechukuliwa, unabaki mtupu. Kama ungepiga magoti hapo ukatambaa ukamshika na miguu, jamani nisamehe, usingejiepusha na mambo mengi. Kuna watu hapo wanaogopa. Mtu akipimwa tu hofu inajaa, unaambiwa damu yako chafu. Na hapo sijui nani aliyewaambia kwamba damu yako chafu. Wakishaambiwa damu yao chafu, mama yangu, tayari mtu anaanza kuumba umbo la kufa. Hofu ni tangazo la uharibifu, na uharibifu ni kifo au mauti. Tusikubali kufa na usikubali kuharibikiwa. Kama Mungu amesema hutaogopa hofu ya usiku wala tauni ipitayo gizani, usiogope. Usifanyeje? Usiogope. Mungu yuko pamoja nasi wakati wote. Roho ya uharibifu ni mbaya mno, inakusogeza karibu na kuzimu, alafu inakuonyesha mafanikio ya haraka, kwamba ukifanya hivi utapata hivi, ukifanya hivi utapata hivi. Siku moja mke wangu alikuwa anaenda hospitali kule Dar es Salaam kwa Kairuki. Tulikuwa bado tunakaa Msasani pale kwa mwalimu. Sasa unavuka kimto unaenda hospitali. Alikuwa ameenda kumwangalia mgonjwa. Akakutana na watu wawili wanauza dhahabu. Majuzi kuna mwanamke pale alilizwa ule mtaa wa redio kwa ndani kule. Akakutana na vijana wawili, nyie mnaopenda vitu vya haraka. Wakamwambia twende tukauze. Mmoja akajitokeza anajifanya kilema, kumbe sio kilema. Yule anayejifanya kilema ndiye anasema mimi nimempa huyu dhahabu yangu, sasa hataki kunipa, nataka nipeleke mahali pa kuuza. Yule binti akaingia mkenge. Sasa mnaenda kuuza? Tunaenda kuuzia kwenye kanisa pale lile la AC. Wakampandisha pale.
Walipofika kule, yule aliyekuwa anajifanya kilema na yule wamemnyang'anya simu, wamemnyang'anya mkoba, na simu ilikuwa sio ya kwake, ya taji, ilikuwa ya jirani yake, ameazima tu anatembea na chati. Alipagawa. Yaani eti kakamata bodaboda anamwambia hivi, nipeleke Divine kwa mtu wa Mungu pale. Alipofika kwenye ukuta, samemshusha. Kafika kwenye ukuta akaanza oh! Sasa namuuliza yule mtu wa bodaboda, kawaje huyu mama? Akaanza, sikatapeliwa. Mwisho akaondoka, wakamwambia twende, wakamwambia toka hapa. Wewe nenda tu nyumbani, umeshaibiwa. Kilio kwenye ukuta wa watu wewe hakitakusaidia. Maagano ya uharibifu yanakusogeza karibu na kuzimu. Mke wangu naye alipona chupuchupu. Angenyang'anywa simu, angenyang'anywa na saa. Baadaye ndiye akanipigia simu akaniambia, baba, nimepona. Kuna vijana za dhahabu. Na anapopendaga mikufu ya dhahabu, akajua hapa naenda kuchonga mkufu wa dhahabu hapo. Wewe jaribu uone. Kwa nini maagano ya uharibifu tunatakiwa kujiondoa? Tumepoteza vitu vingi. Mimi niliwahi kuibiwa kipindi kile simu za touch ndio zimekuja, na vijana wanajua kutime. Wanasema fanya timing kama anayemchinja kobe. Sasa ninatembea, nilikuwa na wazo, nikasema mimi nitapata touch kweli? Vijana wamekaa pale Ubungo, wanazo simu za touch mpya, lakini wametengeneza na vibao vinavyolingana na simu, alafu wameviweka kwenye zile paketi za simu. Akikuonyesha ile simu ya kweli, ukaibonyeza bonyeza, alafu anajifanya anaipachika kwenye kile kiboksi. Anapokukabidhi anakuambia polisi wakikuona, na kweli polisi walikuwa wanakamata, wakikukuta na ile touch wanakukamata hapa Nokia. Nilipofika kule mbele nikasema ngoja nifungue sasa hivi, hata polisi wameshaniingiza mjini. Nikasema niuza kibao, nikakatupa kule, nikawaombea wafe tu wagongwe na gari. Shilingi 40,000 zangu zikaondoka. Na wakati ule simu za touch ilikuwa ni milioni. Sasa kutoka kwenye milioni 40,000 nasema yaani nimeokoa 960,000. Tumepoteza vitu vingi kwa sababu ya maagano ya uharibifu. Unajua hata huu umaskini tumeurithi. Tumerithishwa umaskini, hasa umaskini wa mawazo, wa fikra. Baba yako alikuwa hivyo hivyo, mama yako alikuwa hivyo hivyo, babu alikuwa hivyo hivyo, na wewe unarithi hayo hayo. Unashangaa wewe ni mtu usiyekamata pesa, na ukitoa pesa kwa matapeli au akikutapeli, kuja kuzirudisha hizo pesa, ndugu, ni kazi. Si ni kweli? Mwisho unaanza kununua pete ya bahati, unakuwa unaiangalia, unaibusu, unasema labda nitapata bahati. Kumbe roho ya uharibifu imeshakujilia. Biblia inasema semapo amani amani, ndipo uharibifu uajiliapo. Usije ukajiaminisha kwamba mimi niko salama wakati wote. Ndio maana tunaambiwa tukeshe wakati wote ili tuweze kushinda maagano ya uharibifu. Maagano ya uharibifu yanaweza yakakujilia saa yoyote, wakati wowote. Ndio maana tunahitaji kuomba kila siku, kama Yesu alivyosema, imetupasa kumwomba Mungu wala tusikate tamaa. Tuendelee kupersist kila siku, uendelee kumwomba Mungu ili yale maagano ya uharibifu yasije yakakaa kwenye moyo wako, kwenye mawazo yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya ni kutangaza kuyavunja hayo maagano ya uharibifu. Usiombe. Tunasema maombezi ya kujiondoa kwenye maagano ya uharibifu, lakini ni kuvunja.
Ambacho ni agano lazima livunjwe. Kulivunja maana yake ni kutangua ule mkataba uliokuwa umeufanya, unafuta. Amen. Unaweza ukawa umeingia kwenye maagano ya uharibifu bila kujua. Amen. Na nimesema ni vitu vingi ambavyo tunavirithi kutoka kwa wazazi, kutoka kwenye jamii ambayo tunaikaa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiondoa na kuvunja hayo maagano tuliyoyaingia, kwa sababu tunapotangaza kuyavunja, inawezekana maagano hayo ni mengine yapo na yapo kwa muda mrefu. Wewe unaweza ukasema, sasa mimi nitawezaje kuwa na maagano wakati nilishaokoka, nimemkiri Yesu, nina miaka 5 au 4 au 3 au mwaka mmoja, ninanena kwa lugha, nina Roho Mtakatifu. Sasa mimi nawezaje kuwa na maagano ya uharibifu? Ndugu, kama Biblia inasema, wasemapo amani amani, ndipo uharibifu wajiliapo. Kwani ndege anajua kwamba atakuja kunaswa kwenye mtego? Ndege anajua kwamba atanaswa? Nilikuwa naangalia Wachina wanavyotega nyani au ngedere. Wanaenda pale wanachimba shimo, alafu wanalifukia kwa udongo mwembamba, wanaweka vimiti vyepesi, alafu wanaenda wanaweka tunda. Hapo hapo kuna kamba ya kushika hiyo miguu. Akiingia pale, aidha azame au anaswe mkono au miguu. Sasa wewe unapotegewa huwezi kujua kwamba utategwa saa ngapi. Juzi tuliomba juu ya kamba za uharibifu, kamba zinazoweza kunasa au vikwazo vinaweza kukwaza miguu yetu. Vitu vingi vinakuwa vinatega maisha yetu bila sisi kujua. Hivi mtu unaweza ukajua leo nitapata ajali? Unajua? Unaweza ukajua? Siku ya leo nitakufa, utajua. Lakini ni muhimu kujiondoa kwenye maagano hayo, kwa sababu kuna maagano ambayo ulifanya hujui. Sasa umefika wakati wake wa kuleta uharibifu kwako, hujui. Sasa ni muhimu kuomba. Tuombe kwa kumaanisha. Sawa sawa. Amen. Amen. Haya, tusimame. Ya 5 mstari wa 16. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Neno linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa imani au kwa bidii, naye atasamehewa. Amen. Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14, neno linasema, kwanza ile tusome 14, 2:14 hadi 15. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hati ya mashtaka itafutwa. Yesu kazi yake aliyokwisha fanya pale msalabani ni kuhakikisha anafuta haki ya mashtaka, hati ya mashtaka. Kama unasikia hukumu yoyote kwenye nafsi yako juu ya maisha yako ya nyuma uliyoyaishi, isiwepo tena kwenye moyo wako, wala usiongozwe na dhamiri inayokushtaki, kwa sababu Yesu alikwisha iondoa hati ya mashtaka na kuifuta. Hatutembei juu ya yale mambo ya zamani. Kitabu cha Isaya sura 48 anasema, Msiyakumbuke mambo ya zamani, wala msiyatafakari mambo ya kale. Usiyakumbuke maisha uliyoyaishi huko nyuma. Mpendwa, yale maagano hayatavunjika. We amini kwamba leo tutakapoungama, tutakapoomba, tutakapoombeana kwa imani, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Bidii maana yake akiomba kwa imani, akimaanisha kwamba mimi leo najiondoa kwenye maagano ya uharibifu tayari. Usiseme mimi unajua nilikuwa kahaba, sasa sijui kahaba utaisha. Umeisha, ili mradi umezaliwa mara ya pili, umeokoka, unampenda Yesu na Yesu amekuandika kwenye kitabu cha uzima. Ni kweli zamani ulizaliwa na magonjwa, leo wewe sio mgonjwa tena. Biblia inasema hapata kuwepo mgonjwa miongoni mwenu. Na pia anasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 45 anasema huzuni na kuugua vitawakimbia. Sasa leo bado wewe unahuzunika, bado magonjwa yako kwako. Wakati huo kelele za maagano ya uharibifu zinapiga kelele. Usikubali kuongozwa na mambo ya zamani. Usitafakari mambo ya nyuma. Usiishi mambo ya nyuma. Tumalizie Wagalatia sura ya 3 alafu twende tukaombe. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu yafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Imani ndio inayoweza kukaribisha vitu vyote. Uponyaji wako uko juu yako kwa sababu ya imani ulionayo katika Yesu Kristo, ambaye ni nguvu ya Mungu. Haleluya, ni utukufu wa Mungu. Basi twende tukaombe. Sema, Bwana Yesu, ninarudisha mamlaka yote aliyopewa shetani na kizazi kilichotangulia, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, na mimi niko kwenye kizazi cha nne. Mababu, mababa walioshiriki maagano yoyote ya uharibifu kwenye maisha yangu, yakaondoa ile mamlaka ambayo Bwana Yesu alinirudishia, na leo narudisha hiyo mamlaka ya kuvunja agano na kuondoa maagano ya uharibifu kwenye maisha yangu. Tangu leo na hata milele, na zilaani roho zote zinazoendelea kutilia mkazo juu ya maagano hayo kwenye maisha yangu. Nakumbuka, nawaza, na wakati mwingine natiwa hofu juu ya maisha niliyoishi, na ninaziamuru nguvu hizo za ile adui zinazofuatilia, zinazotilia mkazo, ninaachia kwa jina la Yesu mamlaka hiyo, ninaachia kwa jina la Yesu. Sema, niachie kwa jina la Yesu kila kinachojaribu kunikumbusha ili niwaze, nipate hofu juu ya hayo maagano, naachia nguvu za Mungu zipate kuvunja hilo agano na kuondoa hilo agano. Kila kitu chochote kilichoingizwa kwenye maisha yangu kwa mkono wa kipepo, ninakiamuru kiachie kwa jina la Yesu. Nguvu zozote na mkono wowote wa kipepo, wa kishetani unaoshikilia, unaong'ang'ania ili mimi nijione kwamba ni mkosefu, mkosaji, mwenye dhambi, asiye haki, nikihukumiwa ndani ya nafsi yangu, ndani ya moyo wangu, maana ndani ya moyo wangu kuna uongo, kuna udanganyifu, kuna uharibifu. Kwa jina la Yesu.
Zilizokunywa au zilizopenyezwa kwenye maisha yangu, ninaamuru zitoke katika jina la Yesu. Sumu ya aina yoyote, ya njia yoyote, kupitia vyakula, kupitia vinywaji, kupitia maneno, kupitia mambo niliyoyaona, sumu zikapenyeza, zikaingia kwenye nafsi yangu, kwenye moyo wangu, zikasababisha uharibifu unaonitafuna. Nasikia ndani ya dhamiri kwamba moyo unauma, moyo unatoboka, moyo una vidonda, moyo unaungua. Kuanzia sasa nasiamuru zichomoke, zitoke kwa njia ya mkojo, kwa njia ya maji taka, kwa njia ya chakula taka, kwa njia ya mate, kwa njia ya jasho, zitoke kwa namna yoyote. Mungu amuru kuanzia sasa, nami naamuru kuziamuru ziondoke, zitoke kwa njia yoyote ile. Ee Bwana Yesu, shusha moto wako, shusha moto wako juu yangu, juu ya kila roho ya mauti iliyoandikwa, iliyonenwa, iliyotamkwa, uanze kuteketeza roho za mauti katika hayo maagano ya uharibifu, yaache, yafe, yaungue, yateketee kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaponda ponda kichwa cha yule joka na kukikanyaga kama nilivyopewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, ambalo linasababisha kunishikilia katika hali ya uharibifu. Kuanzia sasa nasema toka, kwa sababu nimeponda kichwa, nimekisaga tikitiki, hakitaweza kuinuka tena wala kunikumbusha hizo maagano, hayo maagano, hizo roho za mauti, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninashikilia upanga mkali ukatao kuwili, wenye moto wa kuteketeza, wa kukatakata kila kifungo walichonifunga, wawe wazazi au mtu yeyote au wachawi. Zamani nilipozaliwa, nalizaliwa katika hali ya uovu, nikatoka tumboni mwa mama yangu nikiwa hatiani. Kuanzia sasa, hatia zozote, maovu yoyote yaliyonenwa, yaliyosababisha vifungo vya hayo maagano na vikatakata. Ee Bwana Yesu, ninaomba unifunulie agano lako ambalo ni la kweli linalohusu maisha yangu ya uzima, na unifunulie agano lolote la siri kwenye maisha yangu ambalo shetani ameendelea kunifunga kwalo. Kuanzia sasa, kila agano ambalo ni la siri kwenye maisha yangu livunjike. Vunja kila agano, vunja, vunja maagano yote ya siri, vunja kwa jina la Yesu. Vunja maagano yote ya siri kwa jina la Yesu ambayo shetani anashikilia, anaendelea kunyemelea, anaendelea kukung'ang'ania. Chomoka, toka, jiondoe. Haya, jiondoe katikati ya hayo maagano, jiondoe kwenye maagano hayo, jiondoe kwenye maagano hayo, jiondoe kwenye maagano hayo, jichomoe kwenye maagano hayo. Leo, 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 sio miongoni mwao. Najichomoa, najiondoa, navunja kwa jina la Yesu kila agano la uharibifu linalosababisha kuharibu mimba, kuharibu kazi, kuharibu biashara, kuharibu ndoa, kuharibu watoto, kuharibu tumbo la uzao, kuharibu mimba, kwa jina la Yesu, kwa jina ya dhambi, tamaa ya mali, tamaa, kiburi cha uzima. Ponda, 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 ponda. Wewe shetani ulikuwa na kiburi, ukafukuzwa mbinguni, na leo mimi nimekuwa na kiburi, hicho kiburi kichomoke kwa jina la Yesu. Kinachosababisha tamaa ya mali, tamaa ya kipato, tamaa ya wingi, tamaa ya wanawake.
Umeme, napitisha radi, ichome, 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 ichome. Maagano yote ya kuzimu, maagano yote ya mauti, maagano yote ya uharibifu, na yachoma, na yachoma, na yachoma, na yachoma, na yachoma kwenye mwili wangu, na yachoma kwenye akili zangu, na yachoma, choma, choma, choma. Sema agano lolote la uovu ambalo ni asili linalosababisha uharibifu wa mambo yangu, wa biashara yangu, wa kazi yangu, wa mahusiano yangu na watu, agano hilo nalivunja. Navunja agano la siri, agano la siri, navunja, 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 vunja agano la siri lolote ambalo lilikusudiwa ili kuleta uharibifu kwenye maisha yangu, kwa sababu ni agano la uovu, mawazo ya uovu, dhambi, kila kitu kinachosababishwa na agano la uovu kwenye maisha yangu. Navunja kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye kabila langu, mikataba yoyote inayonishikilia kama maagano ya uharibifu ambayo yananihusisha mimi, jina langu naliondoa, jina langu nalichomoa, jina langu naliondoa, jina langu nalichomoa, na mimi najiondoa mzima mzima kwa jina la Yesu. Mimi Mwemezi siko katikati yao, wala sitakuwa miongoni mwao watakaoshiriki kwenye maagano ya uharibifu, na hayo maagano ya uharibifu yasinishike. Maagano ya familia, maagano ya ukoo, maagano ya kikabila, maagano ya kilugha, najichomoa. Mila na desturi, najichomoa. Hayatanishika, hayatanishikilia. Mapepo na majini na mizimu na wachawi na wanaonifuatilia maisha yangu, kuanzia sasa ninatapika chakula nilicholisha cha uovu, nilicholisha wakati nikiwa ndotoni kwenye maisha yangu, vinywaji nilivyonyweshwa nikiwa ndotoni kwenye maisha yangu, naanza kutapika, navitapika, natapika, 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 vitoke, vitoke kwa imani, vitoke, vitoke kwa jina la Yesu. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, shambulio lolote ambalo limepangwa juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yangu, na hilo shambulio ninalitangua, ninalizuia, ninalikatalia, ninalipinga kwa jina la Yesu. Mashambulio ya kichawi, mashambulio ya ndoto, mashambulio ya ajali, kupanda milima usiku, kuoteshwa ndoto mahali ambako sikuwa wala sikustahili kuwepo, nikionyeshwa jinsi nitakapopigwa nikiwa darasani, nikiwa shuleni, nikiwa kwenye njia za mashamba. Kuanzia sasa mashambulio yote nayafuta, nayafuta, nayafuta kwa jina la Yesu. Shambulio lolote lililopangwa kuniangamiza kwa njia ya uharibifu, napiga kwa jina la Yesu. Amen. Jina la kiovu, wewe sio kichaa wala unayeanguka kifafa. Hilo ni jina la kiovu. Wewe sio maskini, wewe sio fukara, wewe hujasoma. Hayo majina ya uovu yafuta kwenye maisha yako, futa, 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 ili shetani asiendelee kukushikilia kwa jina la Yesu Kristo. Baadhi mapigo yoyote yaliyoelekezwa kwangu, kuanzia sasa nageuzia mashariki ya mbali, nageuzia magharibi ya mbali, nageuzia kusini ya mbali, nageuzia kaskazini ya mbali, kwa jina la Yesu. Roho ya hofu inayoniletea kutayarika juu ya maisha, juu ya magonjwa, juu ya maradhi, juu ya mapigo, juu ya ajali, juu ya mikosi, juu ya majanga, nabatilisha, natangua kwa jina la Yesu. Tangua, batilisha, pinga, kataa kwa jina la Yesu.
Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, na namuomba Mungu aniondolee laana zote ambazo zimeachiliwa kwenye maisha yangu kwa sababu ya kutokutii neno la Mungu, kama inavyosema Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Muombe Mungu akupe kutii neno lake ili Mungu aachilie baraka badala ya zile laana 40. Muombe Mungu. Muombe Mungu akupe utii juu ya neno lake. Muombe Mungu akupe utii juu ya neno lake. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Hizo ni baraka tu. Kuanzia mstari wa 15 kwenda mpaka mistari 60 huko unakutana na laana tupu ambazo zinaachiliwa kwa kutokutii. Mwambie Mungu akupe kutii neno lake ili maagano haya yasipate nafasi kwenye maisha yako. Sema Mungu Baba, katika jina lolote lililojipachika kwenye laana hizi na kutembea kwenye laana hizo, ili mambo yoyote yanayonihusu mimi yaliyo kinyume na maisha yangu kwa sababu ya kutokutii, maisha yangu yamepata uharibifu. Pepo lolote lililojipachika kwa njia ya laana hizo nalichoma. Choma moto, choma moto kwa jina la Yesu. Hayo mapepo yanashikilia hizo laana, yanatembea hapo, yanashikilia hapo, yanasema sisi ni uvimbe kwenye tumbo, kwenye kizazi, yanashikilia mgongo. Kwa jina la Yesu, choma moto kwa jina la Yesu. Chochote kinachokuhusu wewe, pepo asishikilie hicho akajipachika kwenye hilo laana hizo, asijishikilie hilo. Laana zozote katika maisha yako zibadilike kuwa baraka. Mwambie Mungu, laana zozote nilizolaaniwa, zilizoshikiliwa na shetani na mapepo, zibadilike kuwa baraka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na ni lazima utaje laana ambazo zinashikilia maisha yako. Kwa mfano, kuna laana ya udhaifu wa akili kimwili. Unapumbaa, wakati mwingine unasahau mambo ya muhimu. Hayo ni maagano ya uharibifu. Ni laana zinazohusisha udhaifu wa kiakili, kusahau sahau vitu vya muhimu unasahau. Wengi hapo wanasahau. Mnashangaa, namuuliza mtu, nakuwa nasahau. Namuuliza, mbona hujatoka nyumbani bila kuvaa nguo? Anasema hizo nguo siwezi kusahau, lakini vitu vya muhimu anasahau. Huo ni udhaifu wa akili au wa kiakili. Mwambie Mungu akuondoe kwenye udhaifu huo. Omba mwenyewe kwa kumaanisha. Hizo roho za kusahau, udhaifu katika akili, kusahau vitu vya muhimu ambavyo Mungu ameagiza uvifanye, uviishi ili ufanikiwe, ili ubarikiwe, unaviacha. Hiyo laana ya udhaifu ichomoke kwako, iachie maisha yako. Udhaifu katika mwili, mara unaumwa hiki, mara unaumwa kile, mara unasikia baridi, mara unasikia mgongo, mara unasikia kichwa, mara unasikia miguu. Laana ya udhaifu iachie macho, iachie macho, iachie akili, iachie mgongo, iachie mwili. Hiyo laana ya udhaifu, chomoka, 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 achia huo mwili, achia hayo macho, achia hayo. Mwambie mimi sitashindwa, wala laana hiyo haitafanya kazi kwenye maisha yangu kushindwa chochote. Kila ninachofanya, laana ya kushindwa kufanya chochote ninachokifanya, kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa kumaanisha hiyo laana ya kushindwa ikuachie, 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 ikuachie. Kutokufanikiwa ikuachie kwa jina la Yesu. Laana zote za umaskini zikuachie, Zivunjike kwenye familia, zivunjike kwako, kwenye maisha yako. Roho ya kutenganisha ndoa, roho ya kuvunja ndoa ivunjike kwa jina la Yesu. Hiyo ni laana. Kuachwa achwa, kukataliwa ni laana juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana zote za kuonewa na kudharauliwa na watu bila sababu, wanakudharau, wanaona wewe hufai, kukataliwa, kushindwa kwenye maisha yako, kataa kwa jina la Yesu. Vunja hiyo laana ya kukataliwa, kudharauliwa bila sababu, kuonewa na watu bila sababu. Mara waonyeshe mipaka ya kiwanja chako, mara wakunyang'anye hiki, mara wakutapeli hiki, mara wakuibie. Hizo ni laana za kuonewa na kudharauliwa na kushindwa. Pia laana za uharibifu wa mtu binafsi kwenye maisha yako, laana ya kujinyonga kwenye familia yako. Kama kuna watu waliowahi kujinyonga, hiyo ni laana ya uharibifu kwenye maisha yako. Iachie familia yako, iachie ndugu zako, iachie ukoo wako, iachie kabila lako. Zuia uharibifu huo, zuia kujinyonga, zuia vifo, zuia kufiwa mapema, zuia uharibifu, zuia kwa jina la Yesu. Maanisha kabisa, asiwepo mtu miongoni mwenu kwenye nyumba yako atakayejicommit suicide, atakayejinyonga, kunywa sumu au kwa kitanzi. Laana zote za magonjwa sugu kwenye maisha yako. Kila mtu ni mgonjwa sugu. Ukimwi unatajwa kwako, kansa inatajwa kwako, kisukari inatajwa kwako, mapepo yanatajwa kwako. Kila laana ya magonjwa sugu kwenye maisha yako. Huo mwili sio kikapu cha kubebea takataka. Huo mwili sio kikapu cha kubebea magonjwa. Huo mwili sio kikapu cha kubebea majini. Huo mwili sio kikapu cha kubebea majini, mapepo. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa. Usifanyike kuwa mfuko au rambo. Wewe sio kikapu wala sio begi. Kataa. Kataa laana za ushirikina. Kama kwenu kuna washirikina au wewe umeshiriki ushirikina, hizo laana zisiendelee kukukalia. Kataa roho ya ushirikina, kataa laana ya ushirikina, kataa laana ya uchawi, kataa kwenye familia yako, ukoo wako, asiwepo mchawi, asiwepo mshirikina, asiwepo mlozi, asiwepo mwanga, kwa jina la Yesu. Kataa laana za kuharibikiwa mambo, malengo, mipango. Kataa mambo yoyote ya uovu, kuharibikiwa mimba, kuharibikiwa uzazi, kuharibikiwa viungo vya uzazi. Viungo vyako Mungu aliviumba vikiwa kamilifu, vitengamae, viwe sawa. Tumbo lako libebe mimba na mimba ikue miezi 9 izaliwe. Laana ya utasa na kuharibikiwa mimba kwako, no. Sema no way, no way, no way, no way, no way, no more. Kuanzia sasa sitaharibikiwa via vya uzazi wala uzazi wala njia ya uzazi. Kuanzia sasa kila laana inayotamka kuharibikiwa mimba, kuharibikiwa mambo ya uzazi na viungo vya uzazi, kuanzia sasa hivi itaharibika.
Wala sitaoza utumbo, wala sitaoza via vya uzazi, wala sitaugua tezi dume, wala sitaugua ngiri wala kifafa. Magonjwa yoyote mabaya, kaswende, kisonono, vyote kataa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya shetani, pandikizi, nyemelezi kwenye maisha yako, kataa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanafanya kazi sana, wanaenda kwenye migodi, wanafanya kazi, wanaenda wanafanya hiki, wanauza kile, wanauza, wanafanya kazi kwa bidii, lakini hawapati chochote, hawana mapato yoyote. Na ni wengi tulionao, unafanya kazi kwa bidii lakini hamna kipato. Hiyo ni laana ya kufanya kazi kwa bidii pasipo kuona mapato. Kataa hiyo roho isikuambate. Pinga. Unafanya kazi kwa bidii, hakuna chochote ulichonacho. Kuja kufika jioni unaondoka mikono mitupu. Mwisho wa mwezi huna akiba. Nyumbani kwako ni vilio, ni misiba, ni magomvi, kwa sababu hakuna kitu. Sema nakataa laana zote za kufanya kazi kwa bidii pasipo kuona faida. Kwa jina la Yesu nitaona faida katika yale ninayofanya kazi, ninayofanyia kazi. Laana zote za kulowea katika mambo mabaya ya uharibifu, zinaa, pombe na uvutaji bangi na sigara na madawa ya kulevya, watoto wako wakomboe kwenye hiyo laana ya kuharibikiwa katika jina la Yesu. Ya baraka kwenye maisha yako. Wewe tamka maneno yoyote mazuri ya baraka, yaachilie juu yako mwenyewe. Kwa mfano unasema sitakuwa maskini, sitakuwa fukara, sitagonjeka, sitapigwa maradhi, sitapigwa magonjwa. Ukatalie vitu vibaya, uachilie baraka juu yako. Baraka juu yako. Jitamkie maneno mazuri. Bado yako mengi. Laana ziko zaidi ya 45, baraka ziko 12. Wewe tamka sasa yaliyo kinyume na yale mabaya. Sitakuwa maskini, sitakuwa mgonjwa, sitapata ajali, sitaachwa, sitakataliwa, sitaonewa, sitadhulumiwa, sitaibiwa, sitatapeliwa. Omba hivyo. Sitakuwa mgonjwa, sitagonjeka, sitakuwa kichaa, nyumbani kwangu sitazaa watoto wakaharibikiwa. Kataa, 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 kataa. Tamka baraka, achilia baraka juu yako. Magonjwa yakimbie, huzuni na kuugua ukimbie, utasa ukimbie, kwa jina la Yesu. Tamka, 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 tamka. Bado jitamkie baraka, jinenee baraka, wanenee watoto wako baraka. Yaani tunakaribia kumaliza mwaka, wewe sema baraka tu, baraka juu yako, baraka juu yako, baraka. Baraka gani? Za maji, baraka za mvua, baraka za kipato, baraka za mali, baraka za watoto, baraka za maisha, baraka za afya njema, baraka za kupendwa, baraka za upendo, baraka, baraka, baraka juu yako. Tamka baraka juu yako. Tamka uchawi utafanya kazi, wachawi hata mgonjwa anayekuonea asikae tena kwenye mwili wako. Tamka baraka, tamka baraka, kinyume cha laana. Tamka, tamka, tamka. Watoto wako watasoma, hawatafeli mitihani. Tamka hivyo, tamka kwamba watoto wako watamaliza shule, watamaliza vyuo vikuu, hawatachanganyikiwa, hawatakuwa walevi, hawatakuwa makahaba. Tamka, tamka. Umaskini mwiko, uhitaji, kuishiwa mwiko, na kujitenganisha na vifungo vya madhabahu za kishetani. Ninajitenganisha, ninajifungua juu ya madhabahu zile za giza katika jina la Yesu. Sema mara kadhaa, Wewe endelea kujitenganisha, jiachanishe, jitoe, jiondoe. Sema, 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 sema. Sema najitenganisha, najiachanisha. Ukishajifungua unajitenganisha, unajiachanisha, unajiondoa kwenye hiyo minyororo ya madhabahu hiyo iliyoshikilia maisha yako.